Lando graduation. Mmemaliza. Piga mabuda lando graduation. Piga mabuda lando graduation. Piga mabuda lando graduation. Mmemaliza. For sure, for sure.
We, ni huyu msee kweli anajua kesho tuko na kati. Watu wengine hadi nawashangaa.
Biga mabuda londo graduation.
Kilemo,
Ah, we ni nini budu unanisumbua? Umenibebea hapa ma laptop. Si uende usome kwenda huko.
unajua kweli kesho tuko na kati msee?
Kat ni wewe. Sasa kat kuna kat kesho ni nini? Unajua ni wasi wangapi hii Kenya mzima mabombe wako na do buda na hawakusoma.
Haya, unajidanganya, unajidanganya, wewe endelea kujidanganya bro. Education is the key.
Education is the key to poverty. Education ni imeleta maskini yote hii Kenya, tumefikiria education, kichwa tu imeziba na education. Buda, acha kujichocha. Mimi nadai kukaa msanii buda, eh? Nadai kukaa Burna Boy, Wizkid, Domani, eh? Si unacheki? Unajua hadi kampo yote. Ukiona malek wote hizi magari zote, hakuna msanii akona doka hata msanii wa Kenya. Na mimi nadai kukaa international, I'll go viral.
Na yenyewe msee uko na idea, unaweza nipika kabasi.
Buda, wewe unajua kuimba wewe. Unakumbuka ile day ulijifanyanga msanii eti unaimba Jingle Bells kwa ile class ya ule lek
Usikuwe hivyo bro, usikuwe hivyo cheki. Nitatoa kitu, usikuwe hivyo.
kakitu. By hapo ndio umeanza kuanza.
Eh, kitu.
Unajua wasanii kaa sisi lazima by the tupeane mabasi ndio tuinue watu kama nyinyi. Hiyo sawa,
Anza kupoa.
ushaanza kubonga wazi.
Sasa
Unajua sasa wewe by the unakuanga na talent. Si nilikuchapianga? Budu unaroga.
mimi ni msanii, we sikia, sikia, sikia.
Zi, si wewe nyamaza wewe, lakini najua unaweza roga. Mimi nimekutambua. Sasa kitu unafanya hije, acha kwanza mahali imefika nikuletee kiti ukae.
Piga mabuda lando graduation. Piga mabuda lando graduation. Piga mabuda lando graduation. Mmemaliza.
Sasa iko hivi. Huko kuna dongapi saa hii?
Mimi niko na 1,000.
Unaona sasa huyo producer wangu tuseme audio ni 5K. Siko sawa?
Sa 5K tena, 5K man, 5K nitatoa wapi?
Ushaanza tena kubehave aje? Si wewe ni msanii, sio ni ya kutoa audio. Kwani ulikuwa unataka kutolea audio nini? Kwani ni free? Kwani anakufanyia? Oh, pole. Unajua sasa huyo jamaa audio ni 5K. Niko sure kuna 5K. Hiyo ndio inatoa audio quality. Unajua audio zake ni quality. Ina plus anaweza kufanyia marketing.
So nadai kusema nitakaa msanii hivi tu watu wanione buda, wanione kwa TV nikichachisha, mi ni msanii, mi ni msanii.
Buda wewe ni msanii, wewe ni msanii. Nani si unaona tu venye umekaa? Eh? Hii laptop toa hapa. Hii laptop ndio unapendanga kubeba beba, kangu unaweka kwa bag, sawa? Uweke laptop kwa bag na hiyo kofia toa. Umevaje kofia ya red wewe? Sasa kitu tunafanya producer kwa karibu kukam. Sasa mimi naweza mcall. Juu mimi najua obvious ako hapa around. Mimi naweza mcall. Sasa step 1 ni wewe nitumie do. Nataka unitumie do.
Graduation. Finally mabuda lando graduation. Mmemaliza. Piga
Sawa, hizo do zishaingia ingia. Buda, unachora. Sasa kitu tutafanya, nitakupatia namba hiyo producer, umtumie 5K. Sahi sahi. Jina yake inakuja Brian Oguta. Sawa, Brian nani?
Brian Oguta.
Mtumie 5K. Aenda record audio. Yaani unajua tushampea side do ata book session. Kuna kitu inaitwa book session. Juu sasa hivi uende uanze kurecord kwa studio wenyewe hivyo. So unamtumia hizo 5K saa hii. Mimi zangu nishapata. Na kupatia namba yake ndio hiyo. Ndio hiyo namba yake 07.
Na bima. What you talking nani? Naweza kubaya kwa Benz na unazima. Piga mabuda
Sasa kitu ya kwanza, hiyo ngoma unatoa ni genre gani? Unaimba ngoma gani? Gospel, hip hop, trap, drill ama?
Mi naimba zile ngoma za yo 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 yo.
Sasa hiyo ndio ngoma gani? Oh, nishajua hiyo ni hip hop. Bidhaa na kwangu umeweza hip hop. Ah, wewe ni msee wa hip hop. Ndio nikwambianga wewe najua wangu na mimi nakunao, wewe ni msee wa hip hop. Sasa kitu tunafanya ni hivi. Hiyo ngoma niko sure ni kali, niko sure ni kali. Sasa kitu nataka kunipatia ni title ya ngoma pekee, title. Nataka title. Title ya ngoma ni gani?
Title ya ngoma. Ah, hiyo si tunaenda kuitafutia studio. Hiyo ni kitu inachileta peke yake bro.
Oh, love song.
Hiyo inachileta.
Ah, ni love song. Title ni love song. Love song. Ah, love song mimi naweza imba. Na title ni love song. Sivyo naongelea stories za mapenzi. Love song, love song, eh? Love song, love song. So unajua leo ma love song. Mimi nimeiva kama Justin Bieber naweza kuwekea kavasi. Mimi bidii nimetrain. Unajua mimi life yangu hadi kukuja kampuni nilikuja tu kuimba. Hapa nilikuja kusaka dream. Sawa, nilikuja kusaka dream. Sasa kitu nafanya, acha nikolu mse, alafu nikishampata nikuje nikuchukue, alafu tuende studio. Sio ina make sense?
Ah, si sawa.
Hiyo ina make sense wazi.
Sawa, changamka.
Acha basi ni mcall.
Hello, producer Ray. Ah, rada. By this nishapata uko na job, nishakupea job ya leo. Kuna msee anafaa kukam kurekoda hapo saa hii ngoma moja audio, alafu naeka verse. Wewe uko wapi saa hii? Ati uko tao? Ah, si niko hapa shule. Wapi? Hapa CBK? Ah, we wazi. Acha nikaa mtu saa hii hivyo basi. Sina kama tukuje tuchukue msee tumweke kwa ile gari yako tuishie Doni. Tu record. Ah, wazi. Sai sai. Cheki. Si basi acha nini nichukue hivi huyo producer akuje tuchukue, sikia amekuja hadi na ndai sasa hata hatulipi fare man. Anatupeleka hadi studio. Si nikwambie ni msee legit wazi. Acha sasa nione vile tunafanya, tuishie nipatie kitu 5 minutes 10 minutes hapa kwa gate. Juu hatuweziana na unajua tuweziana wewe uanze kuchachisha. Juu lazima nini nimbongeshe wazi.
Sawa sawa.
Mkote wazi.
Haya sawa.
Ah, na vitu zangu kidogo nimesahau. Unajua lazima nibebe hizi stuff.
Haya sawa msee.
Mmemaliza. Piga mabuda congratulations. Finally mabuda.
Huyu yeye msee nishamtoka hivyo. Atajua amekaa Nairobi. Hii ni Nairobi ameingia. Msee anaweza nitumia hadi sasa 6K. Ah, acha kwanza ni call Jose, leo kuna form. Form ya Friday imetokea. Ah, we Jose, uko wapi? Si utoke hivi leo nishapata ile form ya weekend. Ah, wazi, we acha basi ni kama hivyo.